Watu wawili hawa, mmoja miongoni mwao aliingia msikitini nyakati za usiku, mwingine akaingia katika kumbi za starehe nyakati za usiku. Na mara ghafla ilikuja habari za vifo za watu hawa nyakati hizo za usiku. Lakini cha kushangaza na kustaajabisha ni kwamba huyu alioingia msikitini nyakati hizo za usiku aliingia ni kwa sababu ya kuiba viatu msikitini, na kifo kikawa chenye kumchukua nyakati hizo. Na huyu alioingia katika kumbi za starehe nyakati hizo za usiku aliingia ni kwa sababu ya kulingania, kuwaita watu na kuwakumbusha mawili matatu kunako dini yao na kuwatoa katika ghafla. Kifo kikawa ni chenye kumchukua nyakati hizo. Mazingatio katika hili ni kwamba tusiwe ni wenye kuiweka pepo wala moto, adhabu au thawabu katika mikono yetu. Hakuna yoyote ajuaye ukweli wa viumbe hawa isipokuwa ni yeye pekee, muumbaji wa viumbe hawa, muumba mbingu na ardhi, pale aliposema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika Mola wako mlezi ndiyo mjuzi kushinda wote kuwajua waliopotea njia yake, na ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua walioongoka. Kwa maana hiyo hakuna yoyote mjuzi zaidi yake wa viumbe hawa. Kikubwa ni mimi na wewe kuombeana uongofu, wala sio kupigana majungu kwa hizi zetu dhana potofu. Na vile vile zingatio jingine ni kwamba tukeshe tukimwomba Muumba mbingu na ardhi mwisho mwema. Hatujui ni wapi tunakufa, ni namna gani tunakufa, wala ni saa gani tunaondoka. Kwa maana hiyo tuzidi kukesha tukimwomba sana Muumba mbingu na ardhi azichukue zetu nafsi hali ya kuwa koradhi nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.